Kuilinda fikra ibakie, uwe na abnaa wa kuibeba fikra hiyo, wa kuifia fikra hiyo, wa kuiishi fikra hiyo, watakaoirithi fikra hiyo. Wa ila ukipigana peke yako hurithishi, yani unaishi sio kwa al-aqlul jamii, uko kwenye al-aqlul fardi. Hakikisha kwamba baada ya wewe na harakati yako nayo itakuwa imemalizika.
Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Sasa makanatul abna katika haraka yoyote ni kadhia ndefu, lakini silaha ya pili anaambiwa wanisaana wanisaakum. Haraka ni lazima ibebe huu upande wa atifi wa mwanamke, iwe ina mwanamke nyuma yake, ina watu uliowaandaa walioibeba, ina matumbo ambayo itaweza siku hadi siku kukuzalishia hawa abnaa, kukurithishia kile ambacho wewe unatamani ndiyo kibakie. Na mwisho anfusana wa anfusakum, yule ambaye la kwako ndiyo la kwake, yule ambaye anaelewa haraka yako, anafahamu utulivu, ukitulia unataka nini, muradi wake ni nini, ukizungumza anakusudia nini. Yule ambaye ukimfundisha kwenye kikao kimoja somo moja, akiondoka kwenye mutalaa wake katika kila somo anafungua mengine 1000 yasiyopingana na fikra yako. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aipa jina anfusana. Hivyo katika harakati zetu, iwe ni taasisi zetu, iwe ni jamii zetu, bali hata katika ngazi ya familia yako, hakikisha kwamba ukitaka familia yako ibakie, unazo silaha za namna hii unazozirithisha maarifa yako na kukufahamu wewe ni nani. Na ndiyo maana watoto wanapangwa kwenye daraja kadri wanavyokuwa, kwamba akiwa kwenye daraja hii anakuwa ni mfalme kwako, akiwa kwenye daraja hii anakuwa ni mfalme kwako, akiwa kwenye daraja hii anakuwa ni waziri wako, anakuwa ni wewe. Angalia usia wa al-Imamu Ali bin Abi Talib alayhi salam akimuhusia mwanawe al-Imam Hasan salawatullahi wasalamuhu alayhi,
Allahumma salli ala Muhammad.
mwambia ai bunayya wajadtuka ba'dhi bal wajadtuka kulli. Mwanangu kipenzi, nikikaa ninavyokuhisi na kuhisi ni sehemu katika mimi, nusu ni mimi, nusu ni wewe, ndiyo unayenikamilisha mimi. Kisha anafanya istidraki nyingine, bali wajadtuka kulli, bali na kuhisi wewe ndiyo mimi kwa kila kitu. Kisha amwambia kana kwamba lau, kwa riwaya mbalimbali, lau shay'un asabani asabaka asabani, nyingine nasema shauka, la, kama vile mwiba utakapo kuchoma wewe umenichoma na mimi. Walau anna almauta ataka atani, na kana kwamba mauti lau yatakufika leo yamenifika na mimi. Uwe na watu wa namna hii, uwe na watu uliowajenga kiasi hiki. Sasa wanajengwa namna gani? Hii ni mada Lazima katika mapambano yako silaha hizi usijue. Usiishi lakini mtoto wako humshiki mkono akajua unavyoswali, akajua fikra unaozibeba katika chumo lako, akajua muamala wako kama baba uko namna gani, kama kiongozi wa kijamii ni mtu wa aina gani. Usiishi namna hiyo. Lakini katika taasisi pia lazima ukubali kuishi kwa al-aqlul jamii. Mtume kwa shakhsia yake angeweza kutoka akafanya MUBAHALA. Kwa nini achukue watu waende nao? Hili ni funzo kubwa ambalo tunalipata hapa. Lakini jingine ambalo linajitokeza waziwazi katika tukio hili ni suala la kidini. Ni lazima kuwe kuna marjaia ad-diniya ash-shar'iyya. Lazima kuwe na wale ambao tunasema ihdina siratal mustaqima, tuongoze katika njia iliyonyoka. Ipi? Siratal ladhina, njia ya wale ambao lazima kuwe na walio mbele kwenye hiyo njia wanaokuwashia tochi, wewe uende kwa mujibu wa wao walivyokwenda. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam angeweza kumchukua sahaba, angeweza kumchukua sahaba yoyote, mtu yeyote yule, akaingia naye kwenye MUBAHALA, lakini la, hakuwachukua. Ni kama al-Imam Hussein alayhi afdalus salati wassalam Karbala. Kwa nini alichukua na familia yake? Yeye kama mlezi wa nyumba ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yeye ambaye alijua kwamba innal qauma innama yatlubunani law asabuni la dhahilu min talabi ghairi, kama alivyowaambia hawa watu wanayemtaka kumuua ni mimi, lau watanipata mimi wataacha kumtafuta mwingine yoyote yule, watakuwa hamu yao imetosha. Kisha akawaambia huu ni usiku, fattakhidhuhu jamala. Lakini wakati huo amewachukua familia nzima ya Bwana Mtume. Kwa nini aliwachukua? Na anakwenda nao kwenye mahala ambapo ukisoma tukio zima la Karbala usiku, awaambia siku yetu ni kesho. Anafahamu. Bali tangu anatoka Makka anaambiwa bakia hapa, fa innaka a'azzu man fil haram, wewe ndiyo mtukufu zaidi kwa waliokuwepo hapa haram ya Bwana Mtume. Al-Imam Hussein alayhi salam aliwaambia, lau nitabakia hapa nitakuwa ndiyo mtu wa kwanza kuvunjiwa heshima al-Kaaba ya Mwenyezi Mungu. La in uqtala kharijan minha bishibrin, lau mimi kuuliwa umbali wa shibri moja kutoka kwenye al-Kaaba ni bora kwangu mimi, bishibraini, kwa shibri mbili, ahabu ilayya min an uqtala minhu bishibri, kuliko kuuliwa karibu na al-Kaaba kwa umbali wa shibri moja. Lazima nisogea hata kama ni shibri moja mbili kutoka kwenye al-Kaaba tukufu. Alijua kwamba mauti lazima atamjia, lakini akaichukua familia, akawachukua watoto, akachukua wanawake, vile vile ilivyokuwa kwenye MUBAHALA, akaenda nao Karbala. Mpaka leo Uislamu umebakia kwa sababu ya muhanga wa Al-Imam Hussein alayhi salam, kama ambavyo ulibakia kwa sababu ya MUBAHALA.
Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kumchukua watoto, akachukua wanawake, akachukua na iliyo nafsi yake, akaingia kwenye mubahala. Alhamdulillah, mubahala haukutokea. Kwa ni lazima katika dini kuwe na marjaia, kuwe na yule ambaye umemtanguliza mbele, huyu ndiyo dira yako. Akifa unatakiwa ufe kwa fikra yake. Akiwa hai, endelea kuwa hai kwa fikra yake, kwa misimamo yake. Hii alitaka kutuonyesha Bwana Mtume, alitaka kutuambia Bwana Mtume kwamba kuna watu katika umma huu wanamathili watoto wa umma huu watakaorithi yale ambayo mimi ni fikra yangu. Wapo ambao ni wanawake katika umma huu ambaye ndiyo daraja baina nubuwa wal imama. Alitaka kutuambia yupo katika umma huu ambaye mimi ni kama yeye, isipokuwa la nabiyya au la nubuwata ba'di, hakuna unabii tu baada ya mimi, lakini nafsi yangu ni mimi. Kwa usiwe unakwenda lakini hauna marjaia iliyo mbele yako, yule ambaye ndiye unayemrejea kwenye harakati zako zote kwenye maisha yako ya kila siku. Hili ni jambo kubwa mno ambalo tunajifunza kupitia maelezo tukio hili tukufu la El Mubahala, tukio ambalo Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama alitoka yeye kulia akiwa na Imamu Hasan, kushoto akiwepo Imamu Hussein, nyuma yake Mwana Fatima Az-Zahra na mbele yake al-Imam Ali bin Abi Talib alayhi salam, akienda mahala ambapo natija kwenye mapambano ambayo natija yake ni kuombeana laana wale ambao watakuwa ni waongo, basi wayeyuke baada ya maapizano hayo. Lakini akatoa Kile alichokuwa nacho, vile vile alivyofanya Ali ibn Hussein alayhi salam Karbala. Ndugu zangu, ya kusema ni mengi na watu watoka kwenye misafara mbalimbali, wengine kutoka Bukoba, sehemu ambayo ni mbali mno kutoka huko mpaka hapa. Haya machache iwe ni tabaruku yetu kwa tukio hili la MUBAHALA. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah bifadlika wa rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.